Kwangu hata sioni haja ni discuss kitu yoyote kuhusu Raila. Because Raila is the one Raila I knew, the one Raila I know, and I will live kwamba nilikuwa namjua. Tumejaribu kuongea mengi mazuri ya Raila hapa na popote Kenya mzima. Hata Yesu alituambia nabii ana heshima kwao. Leo ukisikia wale vinyangarika, the so-called politicians, wakisifu Raila wakati amelala na wakati alikuwa akiwa hai, akiwaambia please let's take this direction. We ni wakitendawili, sijui we ni nini nini nini, bla bla bla, mambo machafu mingi. Na mimi nilisema mingi sana kwa bunge mingi ya kwamba ile kitu inanishangaza, Mkenya unakuwa shujaa ukishakufa. Wakati unatembea hata kama unafanya mazuri kiasi gani hatuoni. Mimi hakuna jambo geni naweza fundisha mtu yeyote, not unless mtu ambaye si Mkenya naweza kumfundisha kama akona haja kujua. Lakini wa Kenya, Mkenya si Mkenya asomangi, anasoma nini? Mkenya ni mtu wa kuanguka mtihani. Mkenya haoni, Mkenya sikii. Mutahi Kagwe alibeba watoto wa university wakaenda kufanya mtihani. Kazi ilipatikana World Health Organization. Si watu wenye walitoka Nairobi University wote walianguka. Mkenya anasoma nini? Uhuru Kenyatta jana anasimama anasema anajua Raila Odinga ni mtu anasimama na haki. Wakati Maraga alijua Raila anasimama na haki, Maraga akasema no, this was a botched election. Hii election ni mbaya, haikufanyika vizuri. At the point Maraga at his face, we shall revisit. Alikuwa anamaanisha nini? Unajua, there's nothing much as I am concerned that Uhuru Kenyatta can pretend ati ana lecture William Ruto kuhusu mambo ya uongozi, ilhali yeye pia yake ilikuwa. Unajua leo Uhuru amenona sababu yeye hakuna, hana stress. Ukiwa kwa hiyo kiti uko na stress mingi, wewe no. Leo amenona anachekelea mwenzake, lakini hakuna kitu ya maana hata yeye kwa serikali yake aliletea Wakenya. Ilikuwa ni kitu gani? Maisha ilikuwa ni hivyo tu, nini, deni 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 deni. Mimi sijawahi sikia rais mwenye ameingia na amefutilia deni zote zikaisha. It's just deni ina incur, incur, incur. Hiyo nimewachana naye. Hakuna kitu ingine geni. Hata kama si ugeni. Mkenya siwezi ongea naye kitu yoyote kuhusu Raila. Juu Mkenya si wa kusoma, si wa kulearn. Okay. Nikikuja kwa Babu Owino, mimi kama mtu kutoka Lake Victoria, I know Babu Owino ni mtu mzuri. Babu Owino kama anaweza pata time aangalie hii kamera, ningempea piece of advice. And the piece of advice naweza pea Babu Owino ni vile wazungu walisema, in politics there's no permanent enemy.
In similar way, in politics there's no permanent friend. Mimi nakuja naiweka kwa njia ingine. In politics, your closest friend is your fiercest enemy. Is the dangerous one. So you must take care. Sababu gani nasema Babu Owino kama angekuwa anaweza kuniona nikiongea kwa hii. Right now, Babu Owino akae akijua Raila Odinga is no longer there, which is right according to those who wenye walikuwa naona ya kwamba Raila Odinga is a stumbling block to them. Babu Owino akae akijua Raila Odinga is no longer there. Raila Odinga ni mtu mwingine, hakuna mwenye anaweza describe Raila Odinga vile aliumbwa. Ni mtu ukiwekea yeye mtego ana jump mtego. Babu Owino sidhani kama anaweza jump mtego. Sidhani, sidhani, sidhani. Na sababu gani nasema hivyo? Right now the so-called opposition fraternity wanajua hakika Raila Odinga alitembea na watu wake, finally akawacha watu wake kwa serikali ya William Ruto. They are not happy. They are not happy. And if they are not happy, what are their plans? Babu Owino, I'm telling you the plans of the opposition. Work extra careful. Extraordinarily careful. Sababu rafiki yako ndiye adui yako namba moja. The so-called opposition wanaweza ua Babu Owino wa brand kwa William Ruto, ati William Ruto ndiye ameua, ndiye Wajaluo watoke kwa William Ruto. That's what I'm saying. And Babu Owino chunga sana. When Jomo Kenyatta in the year,
Mzee, ukisema watu wa ODM ndio wanaweza kuwa Babu Owino, wa serikali wawezi, na wa brand ni watu wa ODM, ama both sides inawezekana?
Bwana temporary speaker, well, me, I know what I'm saying so far, therefore don't lecture me. Mi sijasema Babu Owino ati ODM inaweza fanyia Babu Owino mabaya. My statement was, and hata sikuwa nataka hawa wasikie, nilikuwa nataka niangalie nini media, niongee na Babu Owino, nimtoe akikubali, nimtoe kitu ingine akaya kwa masikio avute aerial. Siasa, as dirty as it is, mtu anaicheza kwa vyovyote, kwa njia zote. Saa hii vile tuko, the so-called opposition wanataka kila kona, William Ruto akienda kila kona anawaambiwa one term. But hawasikii vizuri. William Ruto kama bado anaweza enda Nyanza, anaambiwa 10 bila break. Hawasikii, hawafurahii. So wanaangalia. Now Raila Odinga is no more. Tukifanya hivi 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 na Junet Mohamed, will it have any impact? No, this thing will not. Tukifanya hivi hivi na John Mbadi, will it have any impact? No, it won't. Now, what should we do? Wanaangalia, okay, given that Babu Owino has proved that he is a fierce critic to William Ruto, now tunaweza kumfanyia hapa katikati yetu mabaya na tuweke tuseme Hata juzi walisema William Ruto ndiye ameua Raila, na sisi tunajua Raila ni mzee.
Kwani wazee lazima wakufe?
Sasa wewe ukizaa kuwa mzee unangoja nini?
Si kuna wazee wengi hata hapa Mount Kenya kuna wazee.
Yes, kuna wazee wengi.
Kwani hao wamekufa?
Sawa, kuna wazee wengi Bwana Spika, na ukae ukijua mimi naweza kuwa ndugu yako mkubwa, na si lazima mimi ndio nitangulie kufa. We unaweza tangulia, na mimi ni mkubwa, unanifuata karibu mara 5. So kila binadamu ako na vile Mungu alipanga maisha yake itafika. Raila Odinga hata vile alikuwa anatembea, na mimi nilikuwa najua tu nini, na ndio alikuwa anasema. Mimi nilikuwa Raila Odinga akiongea mimi nilikuwa namuelewa. Raila Odinga hakuwa na nia ya kusimama 2027, lakini anatafuta position ili akuja wache watu wake, isije ikasemekana si unaona aliwacha tu watu wake wakitabika huko. Babu Owino, chungana na the likes of Rigathi Gachagua. Chungana nao. Chungana nao. Wakati Jaramogi alikosana na Tom Mboya, alikosana na Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa anaona kama group ya Jomo Kenyatta ilikuwa group sawa. Jaramogi akamuonya akasema, kijana, hiyo group chungana na hiyo group, si group mzuri. Tom Mboya maishani mwake, in his political career, alikuwa mbunge wa Kamkunji. Hakuwahi kuwa mbunge wa Mbita kule kwetu. Mbunge wa Kamkunji. Kamkunji then wakina nani walikuwa wanachagua wabunge hapo?